Bila shaka mtazamaji, imebaki dakika 2 kabla ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika jiji kuu la Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za kina zaidi. Wanasema mbiu ya mgambo ikilia basi jua kuna jambo. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwanza kabisa wacha nikupashe vidokezo.
Vitengo mbalimbali vya usalama kwa sasa wanaendesha msako mkali dhidi ya pombe haramu katika soko la Muthurwa na maeneo mengine Nairobi.
Out rates today, they will pick another premise. But then that's why we are saying our eyes are out.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki adinda kuridhia ombi la wanaotengeneza pombe la kusitisha operesheni dhidi ya pombe haramu. Baraza la Makanisa Nyanza lasema ripoti ya NADCO ina mapungufu mengi kwa kukosa kutegua kitendawili cha gharama ya maisha.
We note with concern that the report did not adequately suggest the way of reducing the cost of living.
Moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo, watu zaidi ya 20 wamekamatwa katika msako dhidi ya pombe haramu eneo la Muthurwa katika kaunti ya Nairobi, katika operesheni ya kumaliza pombe haramu ambayo inaendelezwa na maafisa wa usalama. Kulingana na John Kisang ambaye ni naibu kamishna wa starehe, ni kwamba wataendeleza operesheni hiyo viungani mwa mji wa Nairobi ili kumaliza pombe haramu ambayo imekuwa kero miongoni mwa wakazi.
We carried out this operation today in the morning because it was a kind of intelligence led. We've been doing this all over, but today we became successful because we use our teams to find out the ground before we came here. And we became successful because of we did it with a lot of intelligence and at the right time. We were here, the team was here before 5 in the morning, and that is why we are successful.
And I want to send a very stern warning to everyone within CBD. We don't have any place for this kind of a business. Anything illegal, illicit brew, second generation alcohol. We have no space whatsoever for such kind of a business. And this must go as a warning to everyone who is practicing this or maybe planning to practice. We don't have any space for them.
Namna tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini walio chini ya mwavuli wa Baraza la Makanisa nchini NCCK tawi la Nyanza sasa wameikosoa ripoti ya NADCO kuwa yenye mapungufu, kwani imekosa kuweka wazi namna ya kupunguza gharama ya maisha. Wamerai mrengo wa upinzani kuingilia kati na kuhakikisha kwamba watu waliokamatwa wakati wa maandamano wanaachiliwa. Aidha, wameongezea kuwa Wakenya lazima wawe makini ili kuhakikisha kuwa viongozi wanawajibika na kutekeleza ahadi walizowaahidi wakati wa kampeni.
In regard to the NADCO report, we note with concern that the report did not adequately suggest the way of reducing the cost of living, which is actually what was the driving factor of many people to run to the street. The report did not capture the plight of the police brutality survivors, those who are tortured, those who are hurt by the wars that were there during the maandamano, were not really, their plight was not addressed. Today we took it upon ourselves to request the government and the opposition, or rather the Azimio and the government, that they should not just bury their head on the sand.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry amejiuzulu baada ya wiki kadhaa za ghasia zinazozuka na magenge katika mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince. Henry amekuwa akishikilia nafasi hiyo ambayo sio ya kuchaguliwa tangu mwaka wa 2021 ya rais ya mwisho wa nchi hiyo Jovenel Moise. Ghasia zilizuka baada ya Henry kusafiri nchini Kenya mwishoni mwa mwezi uliopita ili kujadili suala la uongozi na nchini na Rais William Ruto, ikiwemo mpango wa usalama unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wa kusaidia polisi wa Haiti kupambana na magenge yenye silaha.
Taarifa ambayo utaipata kwa mapana na marefu mwendo wa saa 1 na saa 3. Serikali imetakiwa kukomesha uhakika usio wa lazima kwa wakaazi wa Bura kwenye kaunti ya Tana River ambaye anatafuta kitambulisho cha kitaifa. Mbunge wa eneo hilo Jacob Ado sasa amesema kuwa wenyeji wa eneo hilo wamekuwa wakipitia wakati mgumu hasa wanapotafuta cheti hicho, kwani wanapotezewa muda wao kwa mambo yasiyo ya kimsingi. Aidha, amewarai washikadau hao kushirikiana na jamii ya eneo hilo kwa njia inayostahili ili changamoto hiyo ikabiliwe.
Nikaa na waajiri wangu na wadosi wangu nikijaribu kuwauliza yale ambayo yanawasibu sana. Shida moja kubwa ambayo imejitokeza ni kwamba kuna hii issue ya IDs. Kuna hii issue ya ID ambayo watu wanaingia vetting na watu hawapewi waiting card. Waiting card kupewa inachukua karibu miezi miwili mitatu. Nasema uongo ama ni kweli? Miezi miwili mitatu. Na kitambo mtu anamaliziwa hapo hapo anapewa waiting card yake.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba wakaazi wa maeneo kame wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuzindua mradi utakaowafaidi wafugaji wakati wa ukame ambao umesababisha wafugaji wengi kupoteza mifugo yao. Awamu ya kwanza ya mradi huo unaofahamika kama Walda ilizinduliwa katika kaunti ya Marsabit na lengo lilikuwa ni kupanua mradi huo kwa kaunti zingine 31 nchini kaskazini mashariki ya Kenya. Mradi huo utatekelezwa kupitia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti na pia vilevile shirika la ENDA.
In Marsabit here we lost over 70% of the livestock that we have. And you know, livestock is almost all the earthly possession we have in this part of the country. So to get back to that level, to then, what we used to own, essentially the people who lost those livestock now are rendered very poor. They have nothing else to turn to.
The livestock we have been relying on have been severely affected by drought, which we know the past 5 years has cleared or has killed more than 2.5 million heads of cattle in the whole country. Out of this, 90% of the livestock fatalities have been reported in ASAL areas. And that is why the president has directed that we introduce this program called feedlots in 31 counties to ensure that we do not hear again the deaths of livestock in these areas. Number two, as we are going to talk about it later, the issue of feedlots will also further empower livestock owners, because the program comes with a lot of issues surrounding marketing, issues of improving breeds, issues of improving health, the veterinary health of animals, something which has never been done before. And therefore, that is why the president has said that we start with the counties which are ready for this program.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa vita dhidi ya pombe haramu nchini vitaendelea. Akizungumza mapema Jumanne, Waziri Kindiki alitangaza utengenezaji, usambazaji, uuzaji na unywaji wa pombe haramu nchini ni janga la kitaifa. Kindiki alionya kuwa serikali itatumia rasilimali zote ili kuhakikisha watu zaidi hawaangamii kutokana na unywaji wa pombe hiyo haramu. Aidha, ametaja kuwa janga la pombe haramu nchini litachangia katika kurudi nyuma kwa maendeleo ya taifa.
Some of you are telling us, oh, you want to go to court. I don't know, you want to go somewhere. It's okay. Court is okay. But the decisions are irreversible. And we must work together as a nation, and you are a critical part of that journey to save this nation from further degeneration. That's what we have done with terrorism. We don't negotiate the terrorism space. There is no negotiation. We don't, anything else is secondary, including court orders. They are secondary to us neutralizing terror. So I thought we should just agree. If you want to waste time with court, it's fine. There's no problem. But this one, we will not back off. If we back off, We don't have Kenya for tomorrow, and it will be very irresponsible if we supervise the demise and the destruction of the country.
Na tukiangazia sekta ya kilimo ni kwamba zaidi ya wakulima 5,000 wanapania kufaidika na mafunzo ya ukulima wa kisasa ili kuongeza mazao wakati ambapo msimu wa kupanda umewadia. Shirika la kilimo la utafiti KALRO linapania kuandaa siku mbili ya kutoa mafunzo kati ya tarehe 14 na 15 mwezi huu, ambapo zaidi ya wakulima 100 watapokea mafunzo na kuwafunza wasio na ujuzi dhabiti katika njia ya kisasa ya mafunzo. Mkurugenzi wa shirika la KALRO Robert Musyoki amesema kuwa kongamano hilo pia litazindua aina mbalimbali za mbegu ambayo pia itasambazwa kwa bei nafuu. Baadhi ya mbegu zitakazopatikana kwa bei nafuu ni kama vile maharage, pojo, mahindi, mchele, ngano na nyinginezo.
The first one in 2022, we had about 1,500 farmers coming. And that's why now this time, because many farmers are aware about this event, many farmers have shown interest, and we are targeting about 5,000 farmers to participate. The first one, we had only 15 participants in 2022, and in 2023, we had about 70 farm exhibitors. But for now, we are targeted to have 100 exhibitors, and these exhibitors will be from various cadres in agriculture, in the field of agriculture. We are expecting KALRO to take the lead when it comes to technology demonstration, the innovation and technology that they have developed. They will be here showcasing all what they have developed over time and what is aligned to help farmers to uplift their productivity, their production in the farm. We have also other stakeholders in this, like STAC, Seed Traders Association, also who have developed quite various types of varieties that are adaptable and suitable in various agroecological zones in the country. They will be here showcasing their varieties. They are showcasing how not only the variety, but how you can plant a variety or a crop to get the maximum benefit out of it. So various companies have confirmed they will be here for seed to showcase those varieties.
Na tukiangazia masuala ya siasa ni kwamba viongozi kutoka serikali ya Kenya Kwanza wamepuuzilia mbali tetesi kuwa kuna udhia kuhusu siasa za urithi chamani humo. Wamesema kwamba ziara za hivi karibuni za mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni kikazi tu uliokabidhiwa na rais, ila si hatua ya kuchukua usukani kutoka kwa naibu wa rais kama wengine wanavyodhania. Wakizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kanisa la African Inland Kenya katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao walisema kuwa tetesi hizo ni feki. Aidha, wametoa wito kwa Wakenya kuwa na subira, kwani wanafanya kazi pamoja kuwahudumia wananchi.
Rais wetu wako na sisi na viongozi ambayo wako hapa. Sisi tuko Kenya moja, Kenya Kwanza, hakuna mgawanyiko iko. Nasikia watu wanasema sijui kuna fitina nini. Hakuna. Mkiona Ndindi Nyoro hapa ako na rais, mkiona naibu wa rais ako na rais. Hii ingine yote ni porojo. Sisi tuko pamoja na hakuna mtu ambaye amechukua kiti ya mwingine.
Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mbele kupigia naibu wa rais wa sasa aweze kushinda kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumpatie makofi. Na wewe ulikuwa mahali pale na hujasahau hiyo.
Sisi ni watu wa mkono ya wadosi wetu, na kwa hiyo ningeomba nilete salamu za kiongozi wetu, za rais wetu, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na pia ningewaomba nilete pia salamu za kiongozi wetu na mdosi wetu Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mkituona wakati tunakuja kama harambee kama hii, tunakuja tu kuwakilisha.
Namna tukiachana na taarifa hiyo kutoka maeneo ya Uasin Gishu, kwa sasa tunafululiza hadi huko maeneo ya Kwale ambapo tofauti zimeibuka katika chama cha ODM kaunti ya Kwale kufuatia uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho ulioratibiwa kufanyika mwezi ujao. Baadhi ya wanachama wanaomuunga mkono mwenyekiti wa sasa ambaye ni mbunge wa zamani wa Matungu Hassan Mwanyoha wamewataka wenzao kutofanya siasa za matusi, aidha kuunganisha ili kufanikisha shughuli ya usajili wa wanachama wapya. Isitoshe, wamemtaka mpinzani wao ambaye ni mwenyekiti wa baraza la ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC Sheikh Juma Ngao kuheshimu uongozi wa chama hicho. Anajiri siku chache tu baada ya wafuasi wa ODM wanaomuunga Sheikh Ngao kumuidhinisha kuwania wadhifa huo.
Nataka hata kama kuna watu ambao wanataka vyeo, lakini waje kwa njia ya heshima, watu waheshimiane, wafanye kazi ya registration bila ya matusi ya aina yoyote. Sisi tu watu ambao tumekomaa na hatutaki kutusiana mahali ambapo hapana sababu.
Huwezi ingia mahali unaingia mahali unasimamisha gari alafu unataka kuwa dereva tayari, na hatukujui, hatuja kuona wewe ukiendesha gari, wewe umeingia kwa gari unataka kuwa dereva, hiyo haiwezekani. Kwamba tunakukubalia uingie kwa gari, na ukiingia kwa gari nenda ukatafuta ile siti ya kule nyuma kwanza, ukae kule nyuma.
Sasa sisi kama Wanakwale tunasema tumepitia mambo mengi kuimarisha chama, tukishikana na mama, tukishikana na chamani wetu Mr. Mwanyoa, na tunajua Mwanyoa yeye tukishikana naye kila kitu kinaenda sawa kwa sababu ya chama chetu.
Tukitoka huko maeneo ya Kwale kwa sasa tuacha tufululize hadi katika kaunti ya Busia ambapo zaidi ya familia 600 katika kaunti ya Busia zinatarajiwa kunufaika na mradi wa usambazaji umeme. Mradi huu ambao ni wa ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Busia na shirika la kusambaza umeme mashinani REREC utagharimu shilingi milioni 75 huku kaunti ya Busia ikitarajiwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 40. Gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma akizungumza baada ya mkutano wa faragha na meneja mkuu wa shirika la REREC Beatrice Njuguna amesema kwamba mradi huu utapiga jeki hatua za maendeleo kitaifa. Otuoma aidha amekiri kuwa kaunti ya Busia imekisiwa kuwa na asilimia 50 pekee ya usambazaji wa umeme. Hayo yakijiri, gavana Otuoma ameomba suala la kusambaza mita za umeme kuharakishwa huku akiwataka wakazi wa kaunti hii kuwa waangalifu.
What we'll be doing here today, we are going to reach almost 657 households throughout the county, and we are grateful about that. We still have got a lot of areas to cover. We are also grateful to the national government and through yourselves for the other project worth around 360 million that is also happening this financial year. So if you just combine these two alone, that gives us almost 430 million shillings project of electrification that we will be doing, because a country cannot develop when we don't have power, and it must be a collaborative effort.
As REREC, we previously used to receive the Exchequer funds to undertake electrification projects, but the corporation came up with a program that now collaborates with the county governments and the constituencies to where we match funds so that we can accelerate the electrification in the country. And therefore, Busia has come forth with a budget of 40 million, where we are matching the same with 35 million. Therefore, we shall be undertaking projects worth 75 million. We've had other counties who have come forth in the matching fund program. We have the Kiambu County, we have the Uasin Gishu, we have Makueni and other counties that have come forth. And therefore, that is why as REREC we are here to launch these projects as we undertake also other national government projects that REREC is doing in the county of Busia, worth around 360 million, where we shall work together with the county government.
Kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya na Uganda imeanzisha zoezi la uthibitisho wa mpaka wake maeneo ya Lokiriama na Lomokori katika kaunti ndogo ya Loima mpakani pa Kenya na Uganda. Zoezi hilo linatarajiwa kutamatika baada ya siku 15. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Katika mpaka wa Kenya na Uganda, maeneo ya Lomokori na Lokiriama, mazorovea kutoka Kenya na Uganda wakipitapita katika mpaka wa mataifa haya mawili.
We must show a clear boundary between the two nations.
Eneo hili kumeshuhudia vita vya mara kwa mara, masorovea wakisema hii kuthibitishwa kwa mpaka wa mataifa haya yatasaidia katika kuimarisha biashara na umoja baina ya mataifa haya.
As we re-establish this boundary pillar, which have been vandalized because they were established in 1962, we will be using the old documents, that is the 1926 Order in Council, and also the survey report that was done in 1962.
So that boundary is not the hand of people to move. It is just for purposes of providing services. If there are Ugandans that are on this side and the boundary got them from here, it's okay.
Akiongoza shughuli hiyo nzima, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai na maafisa wengine wa ngazi ya juu kutoka Uganda Wamewasihi wakazi kukumbatia shughuli hii ili kuwe na umoja baina ya jamii zinazoishi mpakani.
Mambo ya boundaries yatatatuliwa once and for all. Ni ili tuhakikishe kwamba zile beacons ambazo wezi ambao walikuwa wanafikiria kule ndani kulikuwa na mambo ya mercury, kulikuwa na diamond ama mambo mengine, hawatapata nafasi kwa sababu za replacement ambayo itafanywa katika hizo beacons itakuwa ni ile permanent.
And we have agreed with the two communities, Ugandan people, Kenyan people, each to give 10 to provide labor for that so that they own the project.
Kadhalika, viongozi kutoka pande zote wamewataka wakazi kulinda vikingi hivyo ili kusitokee uharibifu mwingine na kuzua taharuki mpakani.
Hatuchori upya mipaka ya Kenya na Uganda, tunaweka mahali ambapo ilikuwa imeamuliwa, mahali ambapo ilipomolewa tunarudisha pale. Kama tutaongeza kidogo, lakini kwa ile boda hakuna kitu kipya inafanywa.
After we are done with the pillars, I kindly urge the residents to take care of those pillars so that they don't destroy them, like the one that were constructed by the colonialists. So we will urge them, we will talk to them so that they take care of the pillars so that our border stays intact. Thank you.
Zoezi hili litasaidia kurejesha amani na kuimarisha biashara mpakani, hususan maeneo ya Lokiriama, Hurum na Wontos na Lokipoto. Nikiwa kaunti ndogo ya Loima mpakani mwa Kenya na Uganda, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana mwanahabari wetu Kitio Mika Masai akiwa katika kaunti ya Turkana. Kwa sasa wacha tuelekee katika maeneo ya Taita Taveta. Tuungane naye mwandishi wetu Julius Mariki atujuze mengi zaidi kuhusiana na changamoto ambazo wasanii wamekuwa wakipitia hasa kuhusiana na hili swala la haki miliki. Kwako Mariki.
Na asante sana Paul Kirobi kutoka studioni. Na katika kaunti ya Taita Taveta vile vile tunawahusisha wasanii. Niko naye msanii Subiri J pamoja na Tommy D Jones, ambapo watakuwa natueleza tu kuhusiana na swala nzima la jinsi gani wanavyosaidika na serikali kuhusiana na swala nzima la muziki. Na bila kuchukua muda mwingi basi nimhusishe karibu hapa Subiri J, songea hapa hivi utueleze pengine tabu nishakutambulisha, pengine utueleze moja kwa moja wapiga muziki aina gani na serikali inawasaidia kwa njia gani, sababu nyinyi pia mwatoa ushuru.
Mi nafanya mziki wa gospel. I'm a born again Christian. Na naweza enda tu kwenye point direct, especially our government hapa Taita. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, but being here hakuna kitu ambacho serikali inasaidia wasanii. Coming from myself, na nimekaa kwenye game sana, it's so frustrating, inahuzunisha sana kwa the young generation, unacheki. So mimi naweza nikasema there is no, hakuna msaada.
Pengine hamjaipata fursa, pengine mkaonana na waziri husika katika swala nzima la wasanii na usanaa.
When the artists wakikuja pamoja kidogo, wakipressure pressure kidogo, wanafikirianga tu venye watawapatia 10,000 wanyamaze. Hakuna ile constant idea wenye watasema we will use this to support artists na to grow hii sanaa. So wanafikirianga tu venye watabribe wasanii wanyamaze. That's all.
Na pengine kwa wewe, kwa maoni yako na ya wasanii kwa jumla, mnahisi msaidiwe vipi na serikali?
Serikali inafaa kuweka muundo msingi very very straightforward. Wanafaa waweke kitu ambacho at least once in a mara moja, hata kama ni kwa mwezi ama after 2 months, kuna maybe kama event ambayo inaalika wasanii, event ambayo inalipa msanii, event ambayo inafanya msanii anajulikana zaidi kwenye county. But hizo vitu hakuna, bro.
Huoni kama 2 months pengine ni muda mfupi sana?
Hata wakiweka one year, unajua tukisema 2 months inamaanisha hakuna zaidi. Hata waweke basi mwaka mmoja moja peke yake imetosha.
Ina maana hakuna hata moja kwa mwaka.
Bro, kama ipo utaitwa upewe 5000. 5000 unafanya nini? Kurekodi song wenyewe uwezi ukarekodi na 5000.
Asante.
Yeah.
Asante. Pengine Tommy D usongee hapa hivi, pengine wewe utueleze pengine hisia zako ni zipi, serikali imewasaidia ama inafaa kuwasaidia kwa njia gani?
Serikali kama Subiri J alivyosema, mimi nitatilia mkazo hapo hapo kwa sababu sasa hivi kwenye kaunti yetu hapa sisi, mimi pia nimezaliwa Voi, nimekulia Voi, nimepambania Voi, Na hakuna mtu ambaye asiyenifahamu kwamba mimi natokea Voi, Taita Taveta, lakini sina cha kujivunia na kaunti yangu. Kwa hivyo kaunti yetu, jamani, tafadhali muangalie wasanii ambao tunafanya vizuri, mtupe nafasi kwenye hizi events kubwa ambazo mnazozipanga na kuweka activities nzuri, mtuwekee budget, mtuite, mtupatie pesa, tufanye show, tuburudishe watu. Hata sisi tukiwa nje tukiulizwa kama tunatoka Taita Taveta, tunakuwa tuko proud of our county. Lakini sasa hivi we are not proud kwa sababu Taita Taveta haitudhamini na chochote. Tukiitwa show unaambiwa 5,000. 5,000 huwezi kurekodi, huwezi kufanya video. Budget ya kufanya audio na video ni budget ndefu sana. Hasa wasanii ambao sisi tunaenda mbali, akina Subiri J, akina B Classic, akina mimi, tunapambana sana kuipeleka 006 mbali, lakini we are not proud of our county. Yes.
Pengine tufanyeje kama county kwa ujumla?
Watilie mkazo, watuwekee budget, wafanye hata kama ni